Sakata la mtoto wa Wema bwana limekuwa gumzo sana huko mitandaoni, na hii yote bwana ni kwa sababu tu ya kila mtu akiongelea vile ambavyo anavyohisi yeye. Wengine wamesema Wema bwana mimba amepandikiza, na wengine wamesema mimba bwana sio ya Whozu, na wengine wameenda mbali zaidi na kusema mimba ni ya Diamond Platnumz. Lakini bwana haya yote yana ushahidi ama hayana ushahidi, lakini tayari ameshakuwa na trending huko mitandaoni. Kwa hiyo kila mmoja sasa hivi anashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya Wema Sepetu na mtoto wake. Lakini kama tunaweza kukumbuka ama tusisahau, kuna mbea wa dunia ama mbea ambaye sasa hivi amekuwa kimya kidogo, lakini kuna taarifa ambazo za chini chini anazitoa kwa sababu tu kutokana na mambo yake ambayo sasa hivi alikuwa nayo, ambaye bwana mbea huyu ni Mange Kimambi. Mange bwana ameingilia sakata hili na yeye pia ametia mdomo wake ama ameacha komenti yake kutokana na sakata hili la mtoto wa Wema Sepetu. Yeye kama yeye bwana amezungumza, na vitu ambavyo amezungumza kiukweli vimekuwa na mashiko kidogo na vimekuwa na mtihani kama sio gumzo. Kila mtu sasa hivi amekuwa akijiuliza, je, kuna kitu chochote kinaendelea baina ya taarifa hii ama kuna kitu chochote ambacho kitaenda kutokea? Kwa sababu Mange amezungumza na kusema huyu mtoto bwana ukimwangalia 100% kabisa ni sura ya Diamond Platnumz, hajafanana na Whozu hata kidogo. Lakini sasa hivi hatuna taarifa zaidi ama hatuna taarifa kamili kutokana na sakata hili, ila inawezekana ikawa ni kweli Wema Sepetu bwana alipatiwa ujauzito na Diamond Platnumz, kwa sababu hawa wawili walikuwa na mahusiano sio leo wala sio jana. Na Diamond Platnumz bwana alikuwa hajiwezi 100% kwa Wema Sepetu. Kila siku alikuwa ni mtu ambaye anamzungumzia na ni mtu ambaye amemtoa kimaisha. Ukizungumzia maisha ya Diamond Platnumz bwana hauwezi kumweka nyuma Wema Sepetu. Yaani mwanamke wa kwanza ambaye amemtoa Diamond Platnumz bwana ni Wema Sepetu. Kwa hiyo huenda ikawa ni kweli wenyewe wameamua kufanya hivyo ili mradi tu wapate mtoto. Lakini je, itakuwaje kwa Whozu? Kwa sababu Whozu ndio mwanaume ambaye anapewa kongole na kupigwa makofi sasa hivi. Kwa hiyo kama Mange amezungumza hivyo, huenda ikawa ni kweli, kwa sababu taarifa zake zinakwendaga mpaka 70% zinakuja kuwa kweli. So tusubiri tuone kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. Lakini huyu mtoto bwana amekuja na sakata kubwa sana, ama amekuja na mazingira ambayo sasa hivi kila mmoja amekuwa akizungumzia kivyake. So mambo yako kama hivyo sasa hivi na kila kitu kinaendelea na kinajulikana. Kwa hiyo tusubiri ni kitu gani kitakwenda kutokea. Je, hawa wawili watakwenda kupima DNA ili tupate majibu, au hawa wawili wataamua tu kukaa kimya kwa sababu wenyewe wanakwambia kitanda akizai haramu? Lakini vile vile tukumbuke bwana kwamba kuna taarifa inasemekana ama zinasambaa kwamba kwa Whozu anajiandaa kufunga ndoa na Wema Sepetu, na hii bwana ni kwa sababu tu ya wawili hawa kuzaa mtoto. Whozu furaha aliyokuwa nayo ameamua mwenyewe, ameona bora afunge ndoa na Wema Sepetu. Lakini vile vile Wema bwana hawezi kupinga kwa sababu Whozu ndiye mwanaume ambaye yeye anaamini amempatia ujauzito, japokuwa kuna tetesi ambazo zinaendelea sasa hivi kuhusiana na mtoto wake. So niko hapa kuhabarisha kila kitu ambacho kinaendelea. Kama bado haujajiunga na familia hii ya Umbea Time, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila pale ambapo tunapozitoa. See you till next time.